Hello, karibu Bar Sports, sehemu pekee ambako tunaongelea michezo, burudani na mambo yote ya entertainment kwa ujumla. Kama kawaida niko na ndugu yangu,
Na upo na Mushi Emmanuel au Emmanuel Mushi.
pia uko na Isa Mlindwa hapa. Na topic ya leo tunaenda kuangalia ni tunataka tujue ni wapi Simba Sports Club ilifeli msimu uliopita. Ni sehemu gani ambako Simba walifeli au walishindwa kufikia malengo yao yote ambao walikuwa wamejiwekea. So moja kwa moja ungana nasi. So Ima, mambo vipi?
Ah, safi kabisa mzee wangu.
Kama kawa ndugu yangu.
Fresh kabisa mwanangu.
So leo nataka tuongelee katika hii ligi yetu, nataka tuongelee timu ya Simba. Tunafahamu msimu 24 25 Simba alimaliza nafasi ya pili katika ligi huku Yanga akiwa anaongoza katika ligi, na pia Simba alifanikiwa kucheza yani fainali ya Confederation Cup, na pia Simba alifanikiwa kuingia nusu fainali ya CRB Federation Cup.
Yes.
Hapo ndo alipoishia katika CRB Federation. Lakini kote huko Simba hakufanikiwa kutoka na trophy hata moja katika msimu uliopita. So nilitaka tuongee tujue kwamba wapi unahisi Simba walifeli zaidi.
Okay, kwa upande wa Simba kufeli, kwanza Simba haikufeli. Kwa msimu uliopita Simba haikufeli kwa sababu ukisema kwamba Simba imefeli unakuwa unakosea, kwa sababu msimu ulivyoanza Simba wenyewe walikuwa wameanza kwa lengo kwamba la kujenga timu.
Ndio. Ndio.
Yes, ila tu katika unajua katika msimu unavyoanza wa ligi timu inakuwa inaanza na malengo yao mbalimbali, kwa sababu ukiangalia timu kama Simba yenyewe ilianza na malengo ya kujenga timu, lakini kutokana sasa na dhana ya Simba ni timu giant, hata kama inajenga timu lakini kuna level Simba ikifika tunasema kwamba hii timu imedrop kiwango au imedrop kwenye malengo yake.
Ndio.
Ila sasa tukizungumzia kwamba kwa nini Simba alifeli, tunaanza kwenye engo moja kwanza. Engo ya kwanza, Simba alifeli kwenye engo gani? Simba alifeli kwenye engo ya usajili.
Yeah, nataka kusema kwamba Simba alifeli kwenye engo ya usajili.
Kwenye engo ya usajili kwa sababu wakati Simba anafanya sajili zake alisajili almost wachezaji 14.
Ndio.
14 players alisajili, yes.
Ndio. Yes. Yeah.
Sasa kwenye timu ambayo inataka vikombe vya ndani au vya nje, ukishasajili wachezaji 14, it means kwamba ile combination ya msimu uliopita na msimu unapoanza ni tofauti, kwa sababu lazima kwanza wale watu wakae kwenye timu, wafahamiane vizuri, wazoeane, wacheze kimfumo.
Ndio.
Kama uliona Simba msimu uliopita walikuwa wanacheza yani individual team, yani kama kila mtu anacheza kutokana na skills zake, yani uone kama yani uone kwamba hii timu ilikaa labda kwenye ground ya mazoezi kuna kitu kikafanya, sasa tumefanya mazoezi tuende sasa kwenye mechi ka practice.
Kila mtu anafanya kwa uwezo wake binafsi.
Ndio maana ukiangalia hata baadhi ya mabeki, kuna baadhi ya wachezaji ambao Simba walisajili lakini wakawa ni wa nje, lakini walikuja kusajiliwa, lakini namba zikawa changamoto kupata namba. Mfano kama kuna mabeki baadhi ambao walikuwa wamesajiliwa na Simba, lakini kuna baadhi msimu mzima tukaona labda sasa ni mechi moja, mechi mbili, tatu ndio wamewaona. Sasa kama timu inasajili ma players wa nje, inawalipia vibali, inawalipia sijui nini, weke permanent ya kufanya kazi Tanzania inalipa, lakini sasa inapofika mahali wale ma players wanakuja kushindwa kupata namba kwa ma players wa ndani ni changamoto kidogo. Sasa kwanza kwenye usajili Simba ilifeli. Huwezi kusajili wachezaji 14 alafu utegemee kwamba ndani ya msimu huo utapata mafanikio aidha kikombe cha ndani au cha nje, haiwezekani. Unaposajili wachezaji wengi, kwanza lazima kwamba ujue kuna msimu ambao unasema ni msimu wa mpito. Mfano kama timu kama Yanga. Yanga kuna msimu ambako Simba inafanya vizuri sana. Yanga yenyewe ilikuwa anasajili wakina Sapong, nani, kila kisajili wanasajili lakini hawapati ushindi wote, aweza kawaida kwa vikombe. Lakini sasa Simba yenyewe kwenye scouting yao, mimi nadhani kwenye idara ya Simba, idara ya scouting ina shida kidogo, kwa sababu huwezi kusajili mchezaji wa nje alafu anapata mshahara mkubwa kuliko wa ndani.
Alafu anakuja kwenye mechi ya kwanza. Sasa hapa hakuna mchezaji hapa. Yaani mechi sasa hapa hakuna mchezaji. Lakini sasa unakuja kuwafanya hata ambao wako ambao ni wazawa hapa. Sasa jamaa mbona kama tu ya KMC fani mbona kama huko kuliko KMC. Sasa unakuta shangaa mtu katoka nje labda Senegal, labda nchi ya Senegal wapi Cameroon, lakini sasa shangaa mbona kiwango chake kama tu mtu wa prison. Sasa kutokana sana na hali kama hiyo ndio Simba ilifeli kwenye upande wa usajili
So hapo unamaanisha kwamba walikuwa wanasajili wachezaji ambao hawana viwango.
kabisa. Hawana ndio maana hata sasa hivi kuna kundi kubwa sana la wachezaji ambao Simba limewaacha au itawaacha, kwa sababu ndani ya msimu mmoja tu mtu kila akipanga kwenye mechi hana anachochangia.
Okay.
Hiyo ni engo ya pili. Pia engo nyingine ya tatu tunasema kwamba hivi Simba kafeli kwa sababu moja. Kwanza kabisa Simba kuna katikati ya msimu ilihamisha malengo yake, kwamba walikuwa wanajenga timu, lakini walivyoona kwamba sasa tunaweza kucompete na Yanga vile vile tu, wakajisahau kwamba hao wana kundi kubwa la wachezaji ambao yani wanacheza individual, yani sio teamwork
Wapo katika kujenga. Wewe ulikuwa unaona kwamba Simba wanacheza individually.
kabisa kabisa. Kwa sasa wewe sasa kwa mfano tu mzuri unakuta mfano kuna mechi moja hivi Simba alikuwa anacheza, unakuta yani ile performance yani kati ya idara ya kiungo au idara ya mabeki, yani haina ushirikiano wote. Yani unajua sasa kwamba huyu mtu akishika akipata mpira tu labda ni beki tu, yani anaangalia tu nani ambaye yuko karibu yake anatoa pasi, yani timu yani. Lakini sikuna sana na udhaifu sasa wa timu za ndani hizi za ligi, si wanapata ushindi, lakini wakienda kimataifa wakasema hii timu kuna kitu, yani kuna kitu kwenye hii timu haina teamwork. Lakini kutokana na ligi hapa ndani, timu kama hizi KMC unazifahamu, KMC sijui Prison, ikutana na Simba tu obvious ni underdog. Kwa moja sasa Simba tu hapa atashinda.
Hapo unamaanisha kwamba kulikuwa hakuna chemistry nzuri kati ya wachezaji, si ndivyo? Yaani
Yani ile muunganiko wa timu, unajua ili timu iweze kupata mafanikio yoyote lazima kwanza kuwe na muunganiko wa timu, kwamba yani kila idara ya goalkeeping kuna muunganiko, kwamba hata kama Pimpini Kamara akiumia in case ana injury, mtu ambaye yuko nje kipa namba 2 anaweza akafanya kitu.
anaweza akafanya kitu. Yes.
Umeona beki wa kushoto labda kama Mohamed Hussein Tshabalala akiumia, kwamba in case ana injury au labda tuseme kwamba ana fatigue ya mechi, kwamba tukimweka nje nini Tshabalala nje, kwamba kuna mtu ambaye yuko bench pale anaweza akaja aidha akafanya kama Tshabalala au akafanya zaidi na Tshabalala, kama akipishana sio sana. Sasa leo niambie Tshabalala leo Papa Timba akaonyesha leo nani ambaye akaingia hapa ndani akafanya kama Tshabalala? Hakuna.
Okay, kitu ambacho mimi nimekiona katika msimu uliopita ni kwamba Simba walipata first 11, japokuwa haikuwa haina chemistry kubwa, lakini walipata first 11, hiyo walikuwa wamekosa wachezaji wa ziada. Yaani kwamba mfano leo hakuna first 11, lakini yani sema kuna wachezaji wamepumzishwa first 11.
Yes.
Wale ambao ni substitution wao, hao ndio walikuwa ni changamoto, kwa sababu kila zile sehemu zote ambazo labda kuna mchezaji kama huo ukimtoa unamweka nani, ukimtoa labda Mpanzu unamweka nani, yeah, Kibu Dennis unamweka nani.
Yeah. Hakuna ambaye atafanya replacement. Unamweka nani? Yes. Yeah.
So nahisi hiyo ni moja ya sehemu ambayo Simba kidogo imewafelisha sana kwa hicho kitu nahisi.
Ndio, yes, hiyo ni moja ambako Simba alifeli.
Japokuwa kama hivyo unavyosema, tunataka kusema kwamba wamefeli kimalengo, wamefika sehemu nzuri, ila sasa tunaangalia zile sehemu ambazo zimewafelisha.
Simba ikufeli. Sehemu nzuri kabisa. Tunaangalia zimefelisha.
Yeah, so yeah, katika kufanya kwao sajili wamejitahidi hata hivyo, lakini shida inakuja ni sehemu moja tu kwamba walishindwa kupata proper ni wachezaji ambao atakayeingia na atakayetoka wataleta same energy.
Yeah. Yani kwamba aliyekuwepo huko benchi yani ni sawa sawa na ambaye yuko ndani.
Umeona? Yeah.
Kama hawako sawa basi kuna uwiano wafanya asilimia ndogo sana wameachana.
Yeah. Na swali moja nataka nikuulize pia. Unahisi pia katika management ya Simba vitu viko sawa sawa kweli?
Hasa management ya Simba ina shida kwa sababu gani? Mtu kama Mangungu, watu wanasema oh, sijui Mangungu aachie timu. Sasa mtu kama Mangungu yule pale ni mwenyekiti, yule ni mwenyekiti ambaye hana kauli kwenye timu, kwa sababu rais wa timu ni Mo, rais wa heshima ni Mo.
Yes.
Sasa unajua mfumo wa uongozi kati ya mfumo wa Simba na Yanga ni tofauti kidogo.
Ukiangalia timu kama Yanga, timu kama Yanga yenyewe unakuta mwekezaji ambaye ni GSM.
Ndio.
GSM na rais wa Yanga before hata ya kuwa rais wa Yanga Engineer Said alikuwa ni part wa GSM. Kwa hiyo sasa kama ni sehemu ya GSM, it means kwamba atakapokuja hapa Yanga kama na malengo ya Yanga ifike sehemu fulani, inakuwa ni simple kwenda kumwambia mwekezaji. Ukiangalia sasa kwa upande wa Simba, Mo yeye ni rais wa heshima, pia ni mjumbe pia nini wa bodi ya Simba, si ndio?
Ndio.
Huyu Mangungu yeye ni mwenyekiti tu, yani ni mwenyekiti ambaye anawakilisha kundi la wanachama.
Ya wanachama ya.
Lakini yeye kwenye sajili kwenye nini, yani hafanyi chochote. Yani yeye hana power kwamba mimi namtaka mchezaji fulani, hapana. Pale kuna Mangungu, yeye anakuwa tu ni kama tu akiingia kwenye bodi anakuwa ni kama tu yani yeye ni mjumbe. Na wajumbe wako wengi pale Simba, sio peke yake.
Kwa hiyo unaona sasa hiyo ni pia ni shida, unajua kama wewe ni mwenyekiti alafu pia unakuwa hauna power ya kuongea, inamaanisha tayari kwenye management kuna matatizo.
Sasa ndio maana nakwambia hivi, hivi. Na kwa nini nasema Simba kwenye management haina shida? Kwa sababu gani? Unajua ile management yenyewe iliwekwa na wanachama.
Okay.
Bwana sawa, bwana Mo rais wa heshima, wakasema sawa, apite apite. Sasa lakini mwisho wa siku akujua kwamba je, endapo timu ikiwa ina underperformance, nani tumkabe tumlaumu? Mo alifanya press conference ni zile zile tu kwamba nina malengo timu ifike kimataifa, tuchukue ubingwa. Yani achaongea mwaka jana na sasa ni vile vile, hamna sentence ambayo aliongea ambayo ni different na mwaka jana. Sasa ili sasa Simba iweze kufikisha malengo yake vizuri, nataka kwanza kabisa wawe na, kama nilivyosema hivi, wawe na management ambayo ina sauti, kwamba Mangungu apewe full control, kwamba huyu ni mwenyekiti wa Aba Club, ana mamlaka kwenda kuuliza bwana, hey, mimi nataka msajili mchezaji huyu na huyu na huyu, kama anafanya Engineer Hersi Said.
Ambayo iko stable.
Yeye pia ndo mwenye power kwamba namtaka fulani fulani simtaki. Sasa huyu atasema bana namtaka fulani, lakini sasa yeye hana mani, yani yeye sio ambaye anazimisha mzigo. Umeona? Sasa yeye mtu atabana bwana timu tunataka labda milioni 50 tumchukue mtu fulani. Yeye kama sasa sijui kama ni Morgan anatoka kabisa zile sijui anatoa moja kwa moja, sijui kuna namna ambayo Simba anafanya, kwa sababu ukiangalia kasema kwenye conference kwamba haitumia fedha ambayo ni yale malengo ya fedha alipitiliza, lakini sasa ukiangalia kwenye kinywa unaona hapo kuna kitu kiko sawa.
Yeah.
Labda kama hata wenzake ambao wako nao kwenye management hapo na kitu wanafanya. Inawezekana bosi hana shida, shida ni watu ambao wameweka. Eza labda wanafanya kwa benefit zao binafsi, sio benefit ya timu.
Okay.
Yes.
Sawa. Kuna sehemu hapo uligusia kuhusu performance. Kuna kitu mimi sikielewi kwenye performance ya Simba. It's true, wanacheza vizuri, sawa, lakini performance yao ukiangalia ni bado, yani iko very low, iko chini sana. Si umeshawahi kunotice hicho kitu? Nakupa mfano. Ukiangalia timu kama Yanga inavyocheza, uchezaji wake, tunafahamu kwamba wanatofautiana katika uchezaji na kila kitu, lakini naamini kwenye mpira ni mpira tu.
Ya wanatofautiana kila kitu.
Inapokuja mtu ana perform vizuri, ataonekana ameperform vizuri, na wachezaji wakiwa wanajituma uwanjani, unaona mtu amejituma na unaona kabisa kwamba huyu mtu yani au timu inacheza kwa ushirikiano na kila kitu, na timu ambayo inajitoa kabisa uwanjani. Lakini kwa Simba hiyo kidogo inakuwa kidogo haiko sawa, yani kama vile wachezaji wanacheza lakini hawatoi ile level ya mwisho kabisa ambao wanaweza wakaitoa kwao mwenyewe, hawajitoi yani.
Unajua iko hivi.
Alafu nataka nikuulize pia kitu hapo kwamba kama timu haina performance nzuri, kitu gani kinabidi kifanyike, au watu gani ambao wanatakiwa wachukue hatua?
Unajua
Inaanzia kwenye uongozi ama tu ni benchi la ufundi kwenda kwa wachezaji?
nini? Unajua ukisema kwamba performance ya Simba, kweli kabisa performance ya Simba
Naweza kukupa samahani kidogo na kukatisha. Naweza kukupa mfano. Umeona Singida walivyocheza finali na Yanga ya CRDB. Umeona ile game ilivyokuwa?
ilikuwa game tough sana.
Ilikuwa tough vibaya. Wewe unaona kila timu inaonyesha kwamba mimi na kitu fulani na kihitaji hichi kitu na mtu anajitoa.
Tough sana. Yaani inaonyesha
Yaani ile mechi kama uliangalia vizuri ilionyesha mapungufu fulani kidogo kwa timu ya Simba. Umeona?
yeah, unajua hizi timu za Simba na Yanga hizi, Simba inaweza ikawa ina Eza performance ikawa ya chini. Pengine labda unajua mchezaji ana vitu viwili anatakiwa mchezaji apate. Cha kwanza, ili atoe performance nzuri anatakiwa awe kwenye comfort zone. Unajua kama mtu kama mfano labda player labda striker kama hayupo kwenye comfort zone hawezi akaingia uwanjani akafanya good performance. Sasa performance ya Simba ukiangalia
Ukisema mtu inabidi awe kwenye comfort zone. Kuwa kwenye comfort zone sio kama ni kitu kibaya.
yani kuna sio kitu kibaya, yani kwanza kabisa yani sio kulizika, yani mazingira mazuri eza ya kimaslahi au labda mazingira mazuri labda kwenye benchi la ufundi.
Yaani kulizika au ni unazungumzia mazingira mazuri? Yes. Okay.
Je, mwalimu wale wasaidizi wa walimu wana masomo gani na mchezaji?
Okay.
Unajua mtu anaweza akawa ni mchezaji mzuri tu, labda mzuri huko alikotoka kafanya makubwa sana huko, labda huko Ivory Coast wapi wapi, lakini kafika hapa Tanzania akaenda siku kwanza kwenye picha mazoezi, kuna kitu akafanyiwa, labda akakiwa labda yeye na kocha labda na wenzake, ila akasema hapa sio sehemu sahihi. Pia kwa performance ya Simba kushuka, cha kwanza mimi nafikiria, unajua Simba kwanza walikuwa na muunganiko, yani timu ilikuwa ina muunganiko. Timu ikiwa ina muunganiko huwezi kupata good performance. Yaani kwenye kila kazi yoyote, yani kama mnafanya kazi sehemu moja lakini hamna ile teamwork, hauwezi mkaa na performance nzuri mwisho wa siku. Sasa performance ya Simba ishuka kwanza kimoja, kwa sababu kwanza ni teamwork ilikuwa hamna. Yaani kila mtu alikuwa anaingia lengo labda aidha kumshawishi mwalimu, labda hazidi kupata namba. Yaani nacheza mimi kama Ima nacheza leo hii mimi hapa, yaani nimshawishi mwalimu next game nicheze. Ila siingii uwanjani nitoe contribution ambayo itasaidia timu nzima kupata matokeo mazuri.
Okay.
Yanga yenyewe kwa sababu Yanga yenyewe mtu alikuwa mtu ambaye yuko bench kwanza yani hana enjoy, yani performance ambayo iko ndani anasema hata mimi nikiingia hapa itakuwa nifanye zaidi ya aliyotoka. Umeona? Ndio maana ukashangaa Yanga, yani mtu akiwa tu hesabu akimfuna kama mtu Chama anakaa nje sometimes anakuwa anakaa nje. Nasema sasa kama Chama yuko nje mimi niko ndani, nataka na mimi nikiwa humu ndani humu nifanye.
Kiwashe kweli kweli.
Sasa Simba ilikuwa mtu akiingia akamwangalia Sonia anasema sasa nje mwenyewe yuko fulani. Sasa kuna nini tena? Sasa kama nilivyosema kwamba lazima timu iwe na watu wawili wawili, kwamba mtu ambaye yuko ndani anahofia kwamba da yani next time nikizingua tu mechi ya leo, next match sipate namba ya kucheza. Ndio kama Yanga. Yanga alikuwa akiingia Mzize, hata kama ameingia kipindi cha dakika 70 Mzize anakosha, unajua nikifanya masiara hapa nje kuna kina Msonda.
So hapo umezungumzia competition kati ya wachezaji na wachezaji, yeah.
Kati ya yes. Yani lazima timu iwe na uwiano.
Kwamba kila mtu atakayeingia, yeah.
Yani tuchukue watu ambao wana uwiano sawa. Yani mtu ambaye yuko nje, mtu ambaye yuko bench. Yani hawe na uwiano sawa mtu ambaye yuko ndani. Lakini mtu akiwa benchi ana uwiano sawa mtu ambaye yuko ndani, mtu ambaye yuko ndani ana relax, anaona sasa hapa huyu jamaa ambaye yuko nje maana ni kawaida sana. Hata kama nisipo perform lakini lazima mechi game nitacheza. Lakini timu kama Yanga ilikuwa ni mtu ambaye yuko nje sema da, yani jamaa ambaye yuko ndani, yani siku akifanya uzembe kidogo mimi nikiingia nachukua namba.
Okay. So hivyo ndo vitu factors unazoona kwamba
Yani cha kwanza ni kwamba timu ilikuwa ina uwiano. Yani ukiweka kwenye mzani hivi, mtu ambaye yuko ndani, mtu ambaye kaanza kwenye game na ambaye yuko substitution, sasa hapa hamna kitu. Hata kama akiumia nasema sasa jamaa akiumia hivi itakuwaje? Yaani nyinyi kama mnaanza, yaani jamaa akiumia itakuwaje? Mtu kama Kapombe akiumia itakuwaje?
Ya kwamba hamna mnani yake ambaye anaweza akacheza nafasi yake kwa level ile ile ambayo unaitegemea.
Hamna mwingine, hamna mwingine. Wewe si umeona tu Yanga, umeona Yanga kuna kipindi Yanga huyo Aucho alikuwa nje ya Aucho, lakini aliingia nini huyo Mkenya Abuya.
Yeah. Yeah, Duke Abuya.
Ndio ya Duke Abuya. Ilikuwa ni balaa hapo. Yaani unaona yes.
Kwamba amekuwa proper replacement yani.
Popa kwamba yes.
Yeah.
Sasa Simba halikuwa mfano kama labda Kapombe akiumia, sasa Kapombe akiumia hapa inakuwaje?
Sawa. Unaionaje huu usajili ambao unaendelea sasa hivi wa Simba na unaiona vipi katika msimu unaokuja?
Kwenye usajili wa Simba, unajua kusajili majina sio shida. Kuna watu walikuja hapa.
Wewe unahisi Simba wamesajili majina?
Iko sio unajua mimi siku niambia kwa mtu alikuja hapa alisema kwamba sio huwa anayekuja yani akiweka tumpiga hivi kambani, lakini iko hivi, usajili sio shida. Shida je, sajili zitalipa?
Yeah.
Yaani huyu striker je, atakuja kucope mazingira ya Simba? Atakuja kutoa mchango wake kwenye timu ya Simba?
Na issue kusajili, kwa nini nasema usajili sio shida? Kwa sababu mtu akawa amefanya vizuri sana labda huko au Ivory Coast, Cameroon, lakini ligi ya Tanzania hapa ina namna yake. Unajua mtu ambaye alikuja first kwa mazingira hapa ni Fiston Mayele peke yake. Ndio ambaye alikuja kwa Chama, Mayele na miaka nyuma akina Iman Okwi. Sasa hivi hapa mtu kama mzuri sana huko alikotoka, lakini shida ni kwamba hakija kukopi mazingira ya huko atakuwa mchezaji mzuri, lakini kama akishinda kukopi mazingira ya huko shughuli ishakuwa ngumu shughuli hapo.
Na kuuliza swala la kizushi kidogo. Okay, katika performance ulisema kwamba Simba wanashindwa kuwa na good performance kwa sababu hawana muunganiko, si ndivyo? Lakini kuna timu kama Singida hii, nao walifanya usajili ambao wa watu wengi, tena watu ambao wana majina nini, lakini the way unavyowaona wanavyoperform na kila kitu wako vizuri tu.
Unajua Singida ni timu ambayo haina pressure bro. Wale ambao kwa Singida pale ukachukua pale wote pale ukaacha leo Simba utashangaa. Yaani Singida ni timu ambayo yani unajua hizi timu Simba na Yanga hizi ni timu ambazo yani timu kama ni timu ambazo zimebeba mpira wa Tanzania.
Ndio.
Singida mtu anaweza akawa alikuwa huko nje mzuri sana, akaja kwenye timu mfano kama mtu ambaye labda kama huko nje kwenye timu ambayo ni haina pressure. Akaja basi Singida hapa haina pressure, lazima tu atakuwa mchezaji mzuri. Lakini hakija Simba na Yanga mechi ya kwanza striker ameingia dakika 90 zote goli hakuna. Mechi ya pili ya tatu tayari anavaa yani cha kwanza anavaa pressure ya wenzake uwanjani, ya teammate uwanjani, pia vile vile anavaa pressure ya mashabiki, pia vile vile anavaa pressure ya uongozi. Lakini kwa timu kama Singida, leo Singida ikifungwa na Simba nani anaweza kaongea? Au labda ikifungwa na JKT Tanzania itafungwa leo, kesho itashinda. Lakini leo hii Simba leo ikifungwa tu na labda na Prison hapa, yani tayari ni mambo mengine. Sasa mtu unajua mtu kukopi mazingira, mfano kama mtu kukopi mazingira ya Singida kwa player ni very simple kwa sababu timu kwanza haina fan base kubwa sana, kwamba leo hii mimi nikizingua na timu kama Singida waga zinaonekana sana kwenye mechi kama Simba na Yanga. Lakini leo hii shangae timu kama Singida ikafanya yani ikapiga mechi tough kwa Yanga, lakini kesho ikacheza na Prison ikafungwa. Kwa nini? Kwa sababu wanatafuta namba Simba na Yanga. Kwa Singida kufika vile nafasi ya nne vile, kwa sababu cha kwanza wachukua wachezaji ambao kwanza ni classic, ushanifahamu kwamba ni wazuri, pia wapo kwenye timu ambayo haina pressure yoyote. Yaani wao Singida wakifungwa leo hii na Yanga watajasema bana sawa, nani ni mechi bwana, kuna kufungwa na kuna kushinda. Ila leo hii Yanga hakifungwa na Singida, so kufungwa na kushinda ni kwamba yani nimezingua. Kwa hiyo timu kama Singida kuchukua ma players 14 wote kwa sajili Afrika, fanya performance nzuri kwa sababu timu ambayo haina pressure. Lakini Simba na Yanga leo hii mechi mbili papa imefunga mechi mfululizo, lazima kwanza kwenye uongozi wenyewe ni pressure. Kwa hiyo kinachosaidia sana Singida kuwa katika mazingira mazuri ya ushindani kwa sababu haina fan base kubwa ya mashabiki. Mashabiki sio wengi sana. Pia vile vile haina pressure kubwa sana. Yaani Singida leo hii ikifika nafasi ya 4 kwao ni bonge la achievement. Ila Simba leo ikiwa nafasi ya 4, hilo ni anguko. Yaani hiyo ni under performance.
Yeah, nimekupata.
Yes.
Sasa tufunge sasa. Nilikuuliza swali, naomba kwa kifupi unielezee. Unaiona vipi Simba hii ya msimu unaokuja?
Kwa sajili ambazo Simba wanafanya
Kwa kifupi sana nipe hiyo.
kuelekea msimu ujao, utakuwa ni msimu ambao ni mgumu sana, kwa sababu cha kwanza Simba wamejifunza. Unajua, ogopa timu ambayo imepoteza kila kitu ndani ya misimu kadhaa mfululizo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwa vipindi ambavyo Simba amepoteza kila kitu, it means kwamba msimu ujao anataka kwamba kwanza aje arudishe imani kwa mashabiki kwamba hii ni timu kubwa, ni timu ambayo ilikuwa imeshazoea vikombe. Kwa hiyo katika msimu unaoanza naona kabisa katika timu kama Simba itakuwa ni timu, yani itakuwa ni timu ngumu sana. Labda tu nitokee sio, lakini kwa mimi ninavyoona, kwa sababu kwanza wana kocha ambaye kamaliza msimu uliopita bila kombe lolote. Kwa hiyo ashasoma mazingira yote, anajua kwamba anajua ligi ilivyo, anajua Yanga alivyo, anajua Azam, sio anajua Prison. Kwa unajua tofauti na Yanga, unajua Yanga kwanza tuna kocha mpya. Yaani staff nzima ya pale ni mpya. Umeona? Kwa hiyo kwa timu kama Simba kukopa mazingira faster. Hata kocha wao hakwenda likizo.
Kaomba kukaa na timu kwamba kwenye sajili naye ashiriki. Kwa nini? Kwa sababu nataka sajili ya mtu ambaye anayemfahamu kwamba huyu fan leteu leteu. Fortunately na timu ambayo kocha anakuja kuta kama sajili inakuwa ni difficult sana kocha kukopi kwanza na wachezaji ambao kawakuta, lakini kocha yupo tayari Simba hapa na anafanya usajili yeye mwenyewe akihusika. Kwa hiyo tuseme kwamba msimu ujao naona Simba itakuwa timu moja kubwa sana. Simba ni timu moja sio kubwa tu ndani ya ligi, hata kimataifa.
Okay, sawa. Sisi yetu ni hayo tu hapa ndani ya Bar Sports. So tutaendelea tena katika nani nyingine, episodes nyingine ambazo zinafuata. So mpaka sasa tunaweza kusema thank you so much na tukutane katika kipindi kingine.